Tengeneza chai iliyochanganywa na karafuu na mdalasini, chemke angalau kwa dakika 5 mpaka 10 na kisha utumie asali kama sukari yako kwenye chai hiyo. Kutumia chai hiyo mara kwa mara inaweza kukupa faida hizi zifuatazo kwa afya yako. Inasaidia kuimarisha afya ya ubongo, kuimarisha uwezo wako wa kufikiri na kutunza kumbukumbu kwa sababu ya uwepo wa madini ya manganese kwenye karafuu kwa wingi. Pia madini ya manganese yanasaidia kuifanya mifupa yako kuwa imara. Karafuu, mdalasini na asali vina wingi wa viondoa sumu mwilini. Inasaidia kusafisha mwili na kukinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari na magonjwa ya moyo. Kusafisha mwili pia itakusaidia kuimarisha ngozi yako na kuzuia dalili za uzee kuonekana mapema. Ni kinga na tiba ya mafua na kifua. Asali ni kinywaji msaada kwa watu wenye kifua. Pia mdalasini virutubisho vyake vimeonekana kuwa na msaada wa kudhibiti baadhi ya virusi mwilini kama vile virusi vya mafua. Ni kinga dhidi ya saratani. Kwa tafiti mbalimbali za maabara zimeonyesha kuwa karafuu na mdalasini virutubisho vyake vina uwezo wa kuzuia ukuaji wa baadhi ya saratani mwilini. Tafiti hizi za maabara bado zinahitaji tafiti nyingine zaidi kuthibitisha uwezo wa virutubisho hivyo kwenye mwili wa binadamu. Inasaidia kuimarisha afya ya moyo na kinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Mdalasini ni moja kati ya viungo muhimu kwa afya ya moyo. Tafiti zimeonyesha kiasi cha robo tatu tu ya kijiko cha chai chenye mdalasini ukitumia kwa siku kina uwezo wa kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini ambayo yanahatarisha afya ya moyo. Pia tafiti zimeonyesha kuwa asali inaweza kusaidia kushusha shinikizo la damu na kudhibiti mafuta kwenye damu, hivyo kusaidia kukukinga dhidi ya magonjwa ya moyo. Inaua baadhi ya bakteria hatari mwilini. Baadhi ya tafiti za maabara zimeonyesha kuwa karafuu, mdalasini na asali virutubisho vyake vina uwezo wa kuua baadhi ya bakteria hatari mwilini kama vile bakteria wanaosababisha magonjwa ya tumbo au typhoid. Pia virutubisho hivyo vina uwezo wa kuua bakteria wanaosababisha meno kutoboka, kutoa harufu mbaya na matatizo mengine ya kinywa. Hivyo unaweza kutumia chai hii kama tiba au kinga ya matatizo ya kinywa. Ni msaada kwa watu wenye kisukari. Kutumia chai hii baada ya kula kwa watu wenye kisukari inasaidia kudhibiti sukari isiongezeke kwenye damu baada ya kula. Pia matumizi ya mara kwa mara ya chai ya karafuu, mdalasini na asali inasaidia mwili kuongeza uwezo wake wa kufyonza sukari kwenye damu kwa matumizi mengine mwilini. Hii inasaidia pia kudhibiti kiwango cha sukari kisiongezeke kwenye damu. Tiba ya vidonda vya tumbo. Baadhi ya tafiti zimeonyesha kuwa karafuu inaweza kutibu vidonda vya tumbo. Tafiti za maabara zimeonyesha kuwa virutubisho kwenye karafuu vinaweza kudhibiti bakteria wa H. pylori ambao mara nyingi husababisha vidonda vya tumbo. Ni tiba ya maumivu ya joint. Baadhi ya virutubisho kwenye mdalasini, tafiti zimeonyesha kuwa na uwezo wa kudhibiti vichochezi vya magonjwa kama vile vichochezi vinavyoweza kusababisha maumivu kwenye joints. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.